Haiko fresh kama unavyosema, na katika Uislamu haitakiwi kulazimisha mambo. Yaani tukisema kwamba hili haliwezekani, lakini ukasema nikifanya hivi itawezekana tu, kwanza unatunga sheria yako mwenyewe, hicho kitu ambacho hakitakiwi. Kwa mfano sasa, hapo unashikilia, mathalan upo kwenye swala, unaenda kwenye sijida, huwezi kufanya kitu kingine kwa sababu mikono yako inatakiwa ishikilie, na usiposhikilia maana yake ndio umekaa tu. Kwa hiyo tukubali kwamba hapo ulipo upo uchi.
Kweli. Sema nini? Kikaa chini ndo magoti tu yanaonekana, lakini si hata kusudio langu ya hivi ya fresh bwana.
Basi sawa, mimi huyu nitampokea kwa sababu umri wake ni umri mzuri sana wa kusoma. Unajua ilmu inatakiwa tuisome tukiwa bado hatuna majukumu mengi. Ukishakuwa una majukumu na familia, kichwa hakikai sawa. Elimu inatakiwa kwenye umri wa ujana, utotoni. Na ndio maana mshairi mmoja aliwahi kusema, alilmu fi saghiri kanakshi fil hajar walilmu fi kibali kanakshi fil bahari. Ilmu utotoni, ukiwa unasoma ukiwa mdogo, ni kama unapaka rangi kwenye jiwe. Rangi tukipaka kwenye jiwe tunaona athari yake huwa inakaa, lakini rangi tukiipaka kwenye bahari, ni kweli tunaweza kuipaka rangi bahari? Kwa hiyo sasa, jinsi alivyo tunampokea na tuna imani kwamba atabadilika kwa katika njia sahihi, kwa sababu hata Mtume alikuwa anapokea watu ambao sio Waislamu na watu ambao walikuwa wanamchukia, lakini walikuwa anaishi nao vizuri. Kwa umri wake ana uwezo wa kusoma na masha Allah, tukaongeza waumini katika dini yetu tukawa wengi, na hata Mtume anasema zaaneni mwe wengi, ili siku ya Kiyama nipate kujivunia umma wangu tukiwa wengi, lakini sio tuwe wengi kwenye maovu, tuwe wengi watu wa kuingia peponi. Kwa hiyo hatuwezi kuingia peponi, lazima tuijue dini yetu. Nikupe hongera binti.
Asante.
Basi mimi nimempokea. Kwa hiyo sisi tuko darasani hapa, tutaanza darasa leo au mtapanga siku nyingine mwanzo?
Tutapanga siku nyingine ili mradi wajiandae kimavazi.
Basi mimi namkaribisha kwa sababu katika Uislamu hakuna hata Mtume alikuwa anawafuata mabedui, watu ambao sio Waislamu wanampinga vikali, lakini wakija kwa Mtume anawapokea na anawasikiliza. Na wengine walikuwa wanaweka pesa zao kwa Mtume, anawatunzia amana, aliyakuwa ni watu wa hovyo. Kwa hiyo dini yetu haichagui mtu, ili mradi tu akubali kwamba Mtume ni wa Mungu, Muhammad ni mtume wa Mungu na Allah ni mmoja.
Sawa shehe, mimi nakusikia.
Karibuni kwa mara nyingine.
Haya.
Salamu alaikum. Yaani udugu wangu, yaani hata hizo salamu zenyewe sitaki hata kuzipeleka mbio. Yaani ninavyokuambia sikukuu ndio hiyo imewadia, hata nguo zenyewe za watoto si wenyewe watu wazima hatuna, hata sijui tunafanyaje. Yaani hapo fanya hima tupate hela, tutafute hela kwa ubavu.
Tulia, wewe tulia, toa tambo nini? Tulia, acha dharau hapo. Wewe unapitaje? Wewe unapita mchana kweupe mtaani kwangu, unaongea na simu mtaani kwangu, unapita mchana kweupe. Si dharau hizo? Wewe tulia. Ni nini kingine?
Sina Sina kitu.
Wewe nitakuchinja sasa hivi. Toa mtandio. Toa mtandio wewe.
Jamani, wanataka Ramadhani.
Anatoa kingine chochote Sasa roho yako.
Sina.
Wewe mimi mbadi. Nitakutoa wewe sasa hivi.
Sina hela.
Toa na nini kingine?
Naangalia, subiri, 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 subiri.
Angalia nini? Wewe mbona kama unahesabu ya mfukoni?
Eh, hapo.
Sina kingine huko. Sitani dharau kama hizo.
Sina, sina.
Wewe leta tambo. Sasa alafu nasema.
Tumepita zako vile bibi tumemgaviana sisi hapo sio sisi tunakula katoto.
Hajali Ramadhani wala Kwaresima, anakaba huyo watoto mpaka tu wazima, hana utota kidogo, amekosa heshima. Msela stopa mzwa kusema na vina, anapiga roba paka ya mpao, anakanda na ponda paka mtani kwao. Oh, yeah.
Tulia shehe, tulia, kwani una nini hapa? Ah, kuna mbalo la maji kabisa yani. Tulia. Tulia, tulia, tulia nikwambia.
Oa. Mbona kama hivyo sasa?
Kama hivyo nini?
Una mkabali wa ustazi wewe, ustazi babu. Sio kwamba kila mtu unayemuona anapita katika 18 hivi unamjua achie basi. Unazingua babu.
Wewe unajua unaniawisha mwanangu.
Nakuaishaje kati yenyewe familia au familia yangu ni kiona mimi nimebadilika nimekuwa tofauti. Basi je, ndio huyu ndo ananifanya mpaka sasa hivi mimi niko tofauti.
Usiniambie familia babu, wakati mimi nataka mali mwanangu, wewe vipi?
Wewe unaikabaje familia?
Kumbe familia.
Wewe unazingua mwanangu, umemchukulia nini na nini?
Simu tu mwanangu, hii hapa mwanangu.
Simu tu. Hujachukua kingine, hujachukua hela, wala sio kuwa na hela, lete zangu kwanza, unazingua mwanangu. Wewe ukiona kila mtu anapita katika 18 unamkaba ndio nini? Wengine tunaishi nao hawa.
Ile mwanangu nayumba. Hasa na upitaje usemaje babu? Unapita pita namna gani namna hiyo? Utakuja tukuue watu na njia zetu mtaani.
Tulia basi. Oh, asante. Aja,
Unazingua na mwanangu
Kausha babu basi jitenge na wala sio. Wewe mtoto una tamaa. Yaani nimekuona tangu siku ile. Wewe mtoto una tamaa, tamaa kichezi yani. Sasa hii mtu asipite kwenye 18 ule mkaba hujui au mwezi mtukufu wa Ramadhani au mchana kweupe.
Unayumba.
Wewe vipi babu? Ustazi vipi hujaumia?
Shehe, kondo alikuwa anataka kutoka shehe.
Ah, kweli kweli nataka kutoka. Ah, unajua huko wanangu anapiga roba ambao. Yaani huko kijichanganya tu. Wanakutandika kwenye roba ambao. Hamna kitu kingine cha kuibia zaidi ya simu.
Hapana, ni simu tu shehe wangu.
Simu tu peke yake.
Simu tu shehe wangu.
Hamna kingine. Hajakuchukua hela.
Hamna, sio hela, ni simu tu.
Ah, na bahati wake wenyewe kinobo simu. Simu yako ndio hapo sasa. Sema nini? Kwa hapo au sikio maumivu kama vile yani limechomoka au limerudi.
Nauma shehe wangu, ila ndio hivyo. Nashukuru sana.
Shehe wangu, najua mimi nimeamua kubadilika, ndio maana sasa hivi nawasaidia watu kama wewe. Yaani hapa maisha ni kusaidiana. Kwa hiyo shehe, ukipita angaizi yako, yani angaizi yako mida kama hii hapo, watu wanajaa, watu wanataka kula hapo, wajua wakale wapi. Kwa hiyo angaizi hapa hivi mchana kama hapo usipite, wanazungukia kwe kwa makitumbua kwe.
Sasa shehe, kwa hiyo na maana na wewe upo mkumbo yule yule, ila kwa sababu mimi unanijua, si ndio?
Ah, ah. Sasa hapo ustazi
Sawa.
Salama. Kwema. Sasa kitanda zangu sasa hivi washaisha.
Wewe unasema unataka kubadilika, sasa mbona unawatamani hao wadada waliopita? Na maana mimi umeniacha kwa sababu unanijua, ingekuwa haunijui ungeungana na wale jamaa.
Hauna kazi ya nini hapo? Mimi nibadilika napokwambia mimi ningekuwa kwa sababu tena ustazi mwenyewe nakwambia dini imani ingekuwa sio hivi.
Shekhe, shekhe, nisikize kwa makini.
Ah, ndio.
Kama unataka kubadilika, basi badilika moja kwa moja. Umeona hii dunia, hii dunia tunapita, shaka wangu. Haya ni maisha ya muda mfupi sana, na ndio maana Allah anasema wama hayatu dunya illa mataul ghurur, hazikuwa starehe za kidunia, ila ni starehe za muda mfupi tu. Maisha haya ni starehe ambayo inapita kwa muda mchache, maisha marefu yako akhera. Na kuhusu hizi harakati zenu hizi za ukabaji, hebu fikiria mathalan, yule bwana angekutana na mtu ambaye ana kisu alafu ana ubavu akamgeuza yule na akamchoma kisu akafa, umauti ukamkuta wakati anakaba, makazi yake ni wapi? Finari jahannam. Shaka, moto unatisha. Na kama unataka kuthibitisha hilo, wewe chukua tu moto wa kidunia unawaka, eka kidole chako karibu tu, lile joto tu, uone mwili unavyosisimka, unavyohisi maumivu. Sasa vipi ule moto ambao Allah amesema wakuduha nasu, eh? Wanasema Allah anasema wakuduha nasu walhijara, Kuni zake ni watu na mawe. Mawe hayo unayoona na watu wenyewe ndio sisi. Sasa ili tuingie kwenye huo moto, shahidi tuende kwenye ile njia ambayo Allah haipendi. Sasa kwa nini tuingie katika huo moto wakati kuna njia mbili, kulia na kushoto? Hii ya kulia ndio inatuelekeza mema. Shekhe, unajua wewe dunia tu imekuteka, sio kama hujui kama kuna moto na pepo, unajua.
Sawa shehe, mimi hapo nimekuelewa. Tuonane habari za jioni. Napita. Ah, haya bwana, mwenyewe nakuja huko.
Sasa shekhe, umeona wale akina mama wale wamevaa vizuri Kiislamu. Sasa katika mabadiliko yako inabidi upate nusra, yaani upate mwanamke uoe aliyejistiri kama hivi.
Ehe, hapo sasa ndio maana mimi yule msichana yule akanichukua akanileta kwako. Kwa sababu gani? Akaniambiaje, wewe mimi nataka kunyoa, lakini huwezi kunyoa ukiwa hivyo mpaka ubadilike uwe kama huyu. Kwa hiyo mimi sasa ndio maana nakuja kwako ili nibadilike niwe kama wewe.
Hiyo shehe limeisha. Ujitahidi kuhudhuria darsa, yaani ile jioni inapofika tu njoo darasani, utabadilika shekhe.
Inshallah shehe.
Naomba uache tabia hii.
Hii mimi tabia hii nishaacha.
Riziki Mungu anatoa kwa njia yoyote utakayotafuta. Ukiamua kutafuta kwa haramu utapata kwenye haramu, ukiamua kutafuta kwenye halali utapata. Riziki haipo huko tu kwenye kukaba, sawa?
Ni kweli.
Basi fanya hivyo shehe, usichelewe darasani.
Sawa shehe.
Inshallah Mungu akutangulie.
Haya, sawa.
Nashukuru sana shehe wangu.
Haya shehe, ila ndio kama hivyo nilivyokuambia sasa, sio ukapita tena mitaa hii. Oh, mimi si
Sasa mimi njia yangu hii aliyoelekea huyu jamaa huyu mkhalifu vipi? Niende au?
Wewe hapo, wewe nenda kwanza huko, hayupo sasa hivi, huko kuna watu huko, hawezi kukufanyia chochote.
Ah, basi inshallah shehe wangu.
Ah.
Hajali Ramadhani wala Kwaresima, anakaba huyo watoto mpaka tu wazima, hana utu hata kidogo, amekosa heshima. Msela stopa mzwa kusema na vina, hanapiga roba paka ya mpao, hana kandana ponda paka mtani kwao. Oh, yeah. Msela stopa.
Salamu Waalaikum salam.
Alaikum. Mzima?
Mzima wewe?
Yaani huko nilipotoka nimekutana na vitu vya ajabu, unajua?
Vitu vya ajabu?
Yaani nimekutana na mtu anaiba mchana kweupe nje tena kwenye yaani mchana kweupe.
Mungu wangu. Nani anayefanya sasa hivi anafanya mambo kama hayo muda huu jamani na mwezi huu?
Hapo hapo. Hivi unakumbuka siku ile tulikuwa na ustazi, kuna kijana mmoja alikuja hivi.
Yule alikuja na Ashura?
Huyo huyo.
Namkumbuka.
Ndio nimemkuta kule anaanua mchana kweupe nguo anaiba.
Aiba ya Rabbi.